Ni taarifa kamili za Dira ya Wiki. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na uamuzi wa kesi dhidi ya washtakiwa wawili wa ubakaji kwa zamu, yani Frank Wanyama na mwenzake Alex Mahaga kuhairishwa hadi siku ya Ijumaa wiki ijayo. Hii ni baada ya upande unaowakilisha wawili hao ukiongozwa na wakili Jimmy Simiyu kuwasilisha hoja zao wakitaka hakimu mkuu Martha Mutuku kutoa hukumu kwa kipindi cha miaka 15 au zaidi au hata kuwafunga maisha kulingana na ilivyodokezwa kumradhi katika kipengele cha dhulma za kimapenzi.
Olaba.
Siku moja baada ya kupatikana na hatia ya ubakaji kwa zamu, wachezaji wa raga Frank Wanyama na Alex Mahaga walirejea mbele ya hakimu mkuu Martha Mutuku wakitarajia kujua hatma yao, ila hilo halikutendeka.
Ruling on sentence on the 16th of August at 2 p.m. The accused persons will remain in custody.
Hii ni kufuatia upande unaowakilisha kuwasilisha hoja zaidi za kuwaondolea lawama.
At the time of the offense happening, the complainant was 24 years of age. The first accused person was 23 years of age, and the second accused person was 22 years of age. So that in terms of mental capacity, she was much elder to the two of them.
Wakili Simiyu akizidi kusema kuwa kutokana na ushahidi hakukuwa na ishara yoyote ya alama kwenye mwili wa mlalamishi zinazoweza ashiria mvutano.
You have been told how the accused persons are people of stature. They have represented Kenya in different countries. They've raised the flag of Kenya high. And that is why they were required to carry themselves with dignity.
Kulingana na kipengele cha dhulma ya kimapenzi, anayetekeleza kosa kama hilo anapaswa kufungwa kwa kipindi kisichopungua miaka 15 au hata kifungo cha maisha. Wanyama na Mahaga walipatikana na hatia ya kumnajisi mlalamishi WA tarehe 10 mwezi Februari mwaka uliopita katika nyumba za Sifa walipokuwa katika sherehe ya siku ya kuzaliwa ya WA. Wawili hao Frank Wanyama na Alex Mahaga watazuiliwa katika jela ya Industrial Area huku wakisubiri kujua hatma yao siku ya Ijumaa. Grace Kuria, KTN News, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.